Ndugu mfugaji, je, unajua mangapi kuhusu ufugaji wa kanga? Na unajua kuna kanga wa aina ngapi na rangi ngapi? Okay, hapa Mwalimu Group Limited utapata kanga weupe na pia utapata kanga wa kijivu kama hawa, na utapata kanga wa madoa madoa kama waliozoeleka. Ufugaji wa kanga ni ufugaji wa kama ndege wengine, mfano wa kuku. Unaweza kumfuga kisasa, unaweza kumfuga kienyeji. Ni ndege anayehimili magonjwa sana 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 sana, na pia ana uwezo wa kuvumilia hali yoyote. Na kitu kingine ambacho watu wengi hawakitambui kuhusu kanga, kanga anataga baada ya miezi 5, ila kanga ni ndege anayetaga kwa msimu. Kuna season fulani ikifika kanga hatagi, wanastop kutaga wote nchi nzima. Sijui kuhusu dunia yote, najua kuhusu nchi nzima. Na sijui kama inasababishwa na hali ya hewa au inasababishwa na nini. Ila kuna season ikifika nchi nzima wanafanyaje? Wana stop. Mfano wa season ipi? Ikifikaga mwezi wa 5 huwa wanaacha kutaga. Zikianza mvua za vuli wanaanza kutaga tena. Kwa kanga ni ndege ambaye anataga kwa msimu. Kwa mfano hichi kipindi wanataga vizuri, ila mvua zikikatika ule mwezi wa 5 na wenyewe wana stop kutaga. Ila ni ndege ambao wanaovutia, mfano wa bata mzinga na ndege wengine kama unavyoona hapa. Ndege fulani hivi tuzuri. Kwa ungana sisi katika ufugaji wa kanga. Tutakuelimisha kila hatua, tutakuelimisha kila jambo kuhusu kanga. Tutakushauri chakula bora cha wanachokula kanga, na pia tutakushauri mazingira bora. Kwa karibuni sana. Na utajua mambo mengi kuhusu biashara ya kanga na kuhusu kanga wenyewe. Na wale wenye kanga wanaozalisha mayai wanaotaka kuuza kanga wao, pia tutawasaidia kutafuta masoko. Tupo Dar es Salaam Goba. Karibuni sana.